Ni mwagize, na naambiwa waziri wa TAMISEMI alitoa hayo maagizo kumsimamisha au kusimamisha kidogo. Tutaangalia mpaka ngazi gani uongozi uliopo, na tuwatake vyombo vya serikali vifanye uchunguzi kwanza, alafu tutakuja kutoa maamuzi. Lakini kwa ujumla ni kwamba hali iliyoko hapa haikuniridhisha na tunakwenda kuchukua hatua zinazofaa. Lakini kwa wakati huu naomba muendelee na biashara zenu kwa salama bila vurugu. Serikali iko pamoja nanyi. Lakini na nyinyi ndugu zangu, wakati serikali inawabeba, wanasema bebwaye ufanyaje? Ujikaza. Wakati serikali inawabeba nanyi jitahidini kufuata sheria zinazowekwa, taratibu na kanuni zinazowekwa katika maeneo mlipo, kwa sababu nimeona njia zote zimezingiwa, vibanda kila pahali. Kwa nitakana uongozi wa jiji tuone njia nzuri ya kuwapanga na njia nzuri ya kugawa maeneo ya kufanyia kazi. Sawa ndugu zangu, nawashukuru sana na wasalimu tena kwa jina letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.